Tunakwenda moja kwa moja hadi katika mahakama ya Milimani ambako mwanahabari wetu Zuya Walter yuko huku aweze kutupasha mengi tu kuhusiana na ile kesi ya awali ya mwanahabari Jackie Maribe pamoja na mshukiwa mkuu wa mauaji ya Monica Kimani Joseph Irungu. Zuya, tueleze kwa kina, manake kama walivyoona hapo watazamaji wetu zilikuwa ni picha tu, lakini awali ilikuwa kesi ile imeendelea, na pia kulikuwa na lile suala la kutaka kuachiliwa kwa dhamana ambalo mawakili wa Jackie Maribe pamoja na Joy walikuwa wameweza kuliwasilisha. Je, ni yapi ambayo yaliafikiwa kwa kina?
Naam, kile ambacho kimeendelea asubuhi ama dakika 30 zilizopita ni kwamba wawili hao, mwanahabari Jackie Maribe pamoja na mpenzi wake Joey, wameweza kukanusha shtaka moja la mauaji ambayo ni mauaji ya Monica, na ni kesi ambayo Jaji Jessie Lessit ameweza kusema kesi hiyo itaweza kusikilizwa na jaji mwingine. Hii inaashiria kwamba Jumatano, ambapo imewekwa kama siku ya kutajwa kwa kesi hiyo, tutaweza kuona ikiwa mawakili katika pande husika, ikiwemo mawakili wa Monica, wa Joey pamoja na Maribe na pamoja upande wa mashtaka, wataweza kutaka kesi yao ya kutaka kuachiliwa kwa dhamana, ikiwa wataweza kuweza kuomba mahakama iachiliwe kwa dhamana. Kufikia sasa tumeweza kupata makaratasi kadhaa ambayo yameweza kuwasilishwa na upande wa mashtaka wakitaka Maribe pamoja na Joy waendelee kuzuiliwa rumande, na moja ya kile wanapolalia ni kiegemeo ambao wanacholalia sana, wanasema kwamba kesi hiyo bado uchunguzi unaendelea, wakisema kwamba nyumba ya Maribe bado inachunguzwa. Hivyo basi wanasema ikiwa wataachiliwa kwa dhamana huenda wakahitalifiana na uchunguzi uliopo. Na pengine wakili wa Maribe aweze kutuelezea kwa kina kile ambacho wakili wa DPP Catherine Mwaniki ameweza kuwasilisha mahakamani siku hii ya leo. Pengine wakili Omari, utuambie makaratasi haya kuna yale ambayo sijataja, kipi ambacho nasema kwamba wasiachiliwe kwa dhamana?
Swala ambalo nimeona ofisi ya serikali ya mashtaka inasema ni kwamba Maribe ni mfanyikazi wa vyombo vya habari na huenda kwa sababu anaingiliana na watu wenye siasa na ushawishi mkubwa, eti hiyo ni sababu ya kusema wanapinga asiachiliwe kwa sababu yeye ni mwanahabari. Ni jambo la kuchekesha sana, Zuia. Pili, nimesema kwamba wamesema kwamba wale wafanyikazi ambao watatoa ushahidi, houseboy, wafanyikazi wa shamba, ni watu ambao huenda Maribe akawashawishi kwa sababu ya uwezo wa vyombo vya habari. Sioni chochote kilicho pale. Tatu, wanasema kwamba ule Irungu yeye ambaye mimi si namtetea, lakini wanasema kwamba yeye hana mahali pa kuishi, kwa hivyo hana fixed abode, huenda akatoroka kwa sababu hiyo, na pia ni mtu ambaye anabeba bunduki na ameweka ile bunduki kwenye Facebook. Yale ninayoyaona hapa kweli hayatimizi kiwango cha kusema kwamba ni idhibati ya kutosha kumzuia judge asimpatie dhamana yule Jackie Maribe, kwa sababu yale yako hapa mengi ni uvumi. Tutamenyana nayo siku ya Jumatano mbele ya Justice Wakiaga, tutafanya affidavit yetu na kujibu mashtaka haya, alafu kesi itaamuliwa siku ya Jumatano.
Naam, kama unavyoona ni makaratasi stakabadhi nyingi ambazo zimeweza kuwasilishwa na upande wa mashtaka, na tutaweza kusoma na kupatia mtazamaji wetu mengi vile upande wa mashtaka wanasema. Pia Catherine Mwaniki aliweza kudokeza kwamba katika kesi hii kuna baadhi ya mashahidi ambao wanafaa kuwekwa katika ile witness protection. Bado hatujajua ni mashahidi wangapi wataweza kuitwa katika kesi hii na ni kina nani ambao wanafaa kuwekwa katika ule witness protection. Na tunapojua bila shaka tutakuelezea. Na katika tumeweza kudhibitisha kwamba kesi hii huenda ikasikilizwa na Jaji James Wakiaga ambaye anasikiliza mambo ya mauaji ama kesi za mauaji katika idara ya mauaji.